Yes, karibu sana Africa Now na hongera sana kwa Diamond Platnumz kwa bonge moja la ngoma, wimbo mkali sana unaitwa Msumari, na tunafahamu kwamba huu ni mwezi wake, yani Diamond Platnumz amezaliwa mwezi Oktoba na ni mwezi ambao yeye this time around amesema ana dedicate kwa mashabiki zake kwa kuwapa burudani tu, yani ni ngoma juu ya ngoma, wimbo juu ya wimbo. Kama ni kolabo tutasikia kolabo. Yani this time around Oktoba hii hakuna party party nyingi, hakuna mikusanyiko mingi. Yani safari hii Oktoba ni ngoma juu ya ngoma. Tunasherehekea mwezi wa kuzaliwa Diamond Platnumz kwa kusikiliza nyimbo nzuri. Ya kwanza kabisa ambayo tumeanza nayo ni Msumari, ambayo sio mchezo. Yani Diamond yule ambaye watu wanatamani kumsikia mara zote, Diamond Bongo Flava halisi ndio Diamond ambaye tumemsikia kwenye wimbo huu mpya ambao ameutoa rasmi. Na nimeona watu ambao wame receive kwenye messages na comments za Diamond pale kwenye teaser ambao aliposti, sio mchezo. Na watu wanasema bwana huu ni Diamond ambaye tulikuwa tunamtaka. Bwana Diamond wa mapiano bwana, sisi hatumtaki tena, tunamtaka Diamond huyu. Bwana Diamond huyo Bongo Flava alikuwa wapi? Sijui unanielewa. Yaani kuna maswali kama hayo nakutana kwenye comment. Wengine wanakuambia Simba ndo huyu ambaye tunamjua sisi, sio Simba yule. Simba huyu sasa kwenye Msumari ndo ambaye tunamtaka sisi. Msumari imekuwa msumari, yaani msumari umekuwa ni kugonga msumari. Diamond kutoa msumari amesababisha shida. Yaani amewafanya sasa watu sasa hizi na wanapigilia misumari mapenzi yao. Hutakiwi kuachia penzi lako, ng'ang'ania. Na ukifuatilia story ya huu wimbo wa Msumari, of course ni Diamond ambaye anaelezea hisia zake kwa mwanamke ambaye anampenda sana. Yaani sio kitoto, yaani ni mwanamke ambaye yeye amedata kwenye kila kitu kwake, unajua zile, na anachokitaka tu Diamond Platnumz kwa huyo mwanamke ni kuendelea kuongelea misumari tu kwenye penzi lao liendelee kunoga, penzi lao liendelee kushamiri, penzi lao liendelee kuwa la moto. Ndio kila ambacho anakifanya Diamond Platnumz kwenye huu wimbo. Na Msumari imebadilisha taswira ya watu wengi sana na imekuwa ni surprise song kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa mashabiki ambao wanafuatilia Bongo Flava. Imekuwa ni nyimbo ambayo watu wengi wamekuwa surprised kwa sababu hatukutegemea kama Jumatatu ingeanza na wimbo kutoka kwa Diamond. Yaani tumeanza na wiki mpya na Diamond ameachia wimbo mpya. Imagine. Na ni kitu ambacho kimewasurprise watu wengi, na hongera sana kwa Simba Platnumz, unaendelea kuonesha ukubwa wako, lakini pia unaendelea kuonesha ufalme wako, yani umwamba wako kwenye muziki wa Bongo Flava na muziki Afrika unaendelea kuonesha kupitia Bongo Flava ambayo unaifanya. Leo tumesikiliza Bongo Flava halisi kutoka kwenye Msumari. Msumari ambayo nimeona watu baada ya video sasa kutoka wameachana na nyimbo yenyewe, sasa hivi wanamsifia Video Vixen ambaye yupo kwenye ile nyimbo. Man, Video Vixen ni mzuri sana, ni mrembo sana yule dada. Na nimeona comment nyingi sana watu wakimsifia Diamond Platnumz, peace umetoa wapi? Unajua hawa chumbo wanatoaga wapi? Warembo hawa wanatoaga wapi? Hawa Video Vixen wanatoa wapi? Kila mtu anauliza kutokana na jina ambalo angependa kutumia. Lakini tumpongeze Diamond Platnumz na timu nzima ya Folex ambayo wao wamehakikisha kwamba wanashuti kitu kizuri. Director Folex hajaniangusha this time around. Amehakikisha kwamba anatoa cinema ambayo mashabiki tumeipenda, lakini pia mimi naamini kila ambaye ametizama hicho kitu amependa kila ambacho amekideliver Diamond Platnumz, lakini pia amekideliver director ambaye alikuwa ni Folex, na Diamond yeye amesimama kama executive producer wa hii nyimbo. Yani Diamond mara nyingi waga anasimamia project zake mwanzo mwisho. Yani yeye waga ndo namba moja, alafu anafuata sasa wengine kutoa idea. Hongera sana na saluti sana kwa Diamond Platnumz, umefanya kitu kizuri sana. Bonge moja la ngoma na happy birthday to you. Tunasherehekea mwezi wa Oktoba kwa kusikiliza muziki mzuri kutoka kwako. Of course Msumari imekuwa ni ngoma ya kwanza kabisa kuisikiliza na tumepokea vizuri sana. Mapokezi kutoka kwa mashabiki Afrika nzima ni mapokezi makubwa sana, na hii ni moja kati ya muziki wa Bongo Flava halisi ambao utasikilizwa mpaka utasikilizwa tena. Sio kama mnanielewa. Yaani hii Msumari ya Diamond Platnumz itasikilizwa mpaka itasikilizwa tena. Kila chocho, kila mtaa, kila nyumba, kila baa, kila kona, yani kila bodaboda, kila bajaji, kila gari. Yani utakuwa unasikiliza hii nyimbo ikipigwa mpaka watasema yes, hii ndo Simba Effect kwenye mtaa.
You understand? Haikuwa rahisi Diamond Platnumz kuwa pale namba 1. Yaani haikuwa rahisi. Diamond anaendelea kuthibitisha hilo kupitia kazi zake ambazo anazifanya. Kupitia video hii pia utaweza kuona utofauti ambao ameendelea kuonyesha kwenye video ambazo amekuwa akizitoa mara zote. Anabadilika. Diamond hawezi kukupa hiki leo, kesho akakupa kile. Yaani hawezi kukupa kile kile, lazima haje kivingine. Ndio kile ambacho amekifanya kwenye wimbo wa Msumari. Na sisi tuko hapa kukusikiliza wewe shabiki ambaye unapenda kusupport vitu vizuri, lakini pia tuambie chochote hapa, nini ambacho kimekuvutia zaidi kwenye wimbo huu mpya wa Diamond Platnumz wa Msumari. Mimi binafsi nimependa melodies ambazo amezitumia Diamond Platnumz, melodies za Kibongo Flava. Yaani ukisikiliza Msumari sasa, kama ulikuwa humjui Diamond, huyo ndo Diamond halisi. Diamond ndo kwenye Msumari ndo Diamond halisi, ambaye Diamond yule wa Tandale, Diamond yule wa Ntarejea, Diamond yule wa Salima, Diamond yule wa Mbona Sikomi, Diamond yule wa Ntampata Wapi, Diamond yule wa Mbagala. Hii Msumari imeenda kubadilisha kila kitu kwenye mtaa. Yaani sasa hivi kilichobaki ni tuseme sasa mapenzi yetu endelee kugongea msumari na hakuna kilichobaki. Cha kufanya usiondoke kwenye kurasa zetu zote za YouTube pamoja na Instagram kama Africa Now. Mimi naitwa Chance TZA Mr. OGB the kama ni Shy Shoni. Asante kwa muda wako. Bye bye.